Uko vizuri mwana SnS popote pale ulipo, mi niko poa kabisa. Karibu sana na kwenda kuzungumza na rapper ambaye zamani ulikuwa unamfahamu kama Clint, lakini sasa hivi anaitwa Mr. Burdan. Brrdan, inabidi uweke r kidogo pale katikati, lakini kama itakuwa ngumu sana, Mr. Burudani inatosha. Mzee vipi?
Safi kabisa.
Nyamwezi, sasa kwenye conversation nikuiteje ndugu yangu? Nikuite Clint ama nikuite Burudani? Una prefer jina gani zaidi?
Unaweza ukaniita Mr. BRRDAN.
Mr. Burdan.
Yes.
Lakini maOG najua wanaendelea kuita walivyokuzoea.
Of course unajua mimi jina langu la kwenye vyeti kabisa ni Clinton. Sasa kifupi cha Clinton ni Clint. Kwa hiyo pia ni jina langu kabisa sahihi.
Yeah. Absolutely.
Kwa hiyo tupo sawa kabisa.
So nipo na Clinton Clint Mr. Burudani kama ndio jina lake analotumia kwenye sanaa sasa hivi. Ana EP yake mpya ina ngoma 4 kali sana, ambazo of course zinaonyesha utofauti mkubwa ambao amekuja nao sasa hivi. Tunamfahamu zaidi kama rapper kutoka ile familia ya Tema Yai Nation, au sio? Lakini sasa hivi amebadilika kidogo kuweza kufanya kutoka kuwa just a rapper kuwa mwanamuziki, au sio? Hiki ndicho ambacho unakifanya sasa hivi.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Unajua kwa sababu mara nyingi unaona kama Joh Makini naye amekwisha toka kutoka tu just a rapper, lakini anaweza akaimba melody pia, and wewe unaonyesha kama vile ni muziki wa kuimba ni kitu ambacho unakiweza kabisa, kutokana na kile ambacho nimekisikia kwenye EP hii Asali.
Yes.
Bana, hongera sana mwanangu.
Shukran sana.
Kwanza tuanzie na wapi ulikuwepo kabla ya kuachia EP hii?
Okay.
Ni harakati gani zinaendelea?
Okay, of course ni harakati hizi za sanaa. Before hii EP niliachia of course nyimbo ambayo inaitwa Bata. Nilimshirikisha Chino Kid, ilikuwepo kwenye hii EP ya Asali. Of course ndo nilikuwa nimeanza kuintroduce taratibu, lakini pia unajua kwenye maisha kuna mambo mengi unajua. Kwa hiyo nilikuwa katika hustling na utafutaji mwingine, nikasema sasa ngoja nirudi na package nzima, alafu nilete bidhaa nyingine tena sokoni.
Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo, ni harakati nyingine, of course sio mbali sana na sanaa, maana mara nyingi nilikuwa nimejikita kwenye marketing. Kwa hiyo ndo katika hizo harakati pia nikasema hebu ngoja nije na hii EP package nzima sasa, kwamba nimerudi huku mazima yani. Yeah.
So katika harakati nilikuwa sifahamu kama unapiga marketing pia, lakini ninachokifahamu side hustle nyingine, wewe ni mtangazaji. Sijui kwa nini uliacha. Alikuwa TBC idhaa ya Kiingereza.
Yes.
Ilikuwaje ukaacha? Na ilikuwa ni kwa muda mfupi bila shaka.
Ndio.
Yeah.
Nilifanya pale kwa kama sio muda mrefu sana, kama miezi 6 hivi 8.
Yeah.
Yeah. So unajua hizi kazi zetu tena zinakuwa zina changamoto nyingi, hasa ukiwa kwenye taasisi ya serikali. Kwa kweli inataka uadilifu ulionyooka, kwa sababu unakuta muda mwingine wanakuja wasanii wangu pale getini, unakuta mtu kavaa namna fulani anarudishwa, yani mambo ni mengi.
Uadilifu na kunyoka sana. Yeah.
Nimekuja na cameraman nataka nirekodi kipindi, naambiwa watu wasiwe zaidi ya 3 4, yani kunakuwa
Sheria ngumu ngumu kidogo.
kuna sheria ngumu ngumu ambazo kwenye upande wa entertainment hazihitaji, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hapa aisee nitashindwa kufanikisha jambo langu katika ule ukubwa ninaotaka. Nikasema hebu ngoja nijaribu kutafuta engo nyingine. Kwa hiyo kuna redio moja na nilikuwa nimeshapata nafasi, sema bahati mbaya ikawa kama vile imekuja kufungwa redio ile ya Classic.
Oh yeah.
Yes, nilikuwa nimeshapata nafasi, sema ikawaje waka rebrand ile redio ikaja ikaitwa Clouds Plus. Kwa hiyo badala ya kuona vile nikasema hapa inabidi nitafute shughuli nyingine, ndo nikajikita upande wa marketing.
Okay.
Yeah.
So lakini sasa hivi TBC imechange. So unaona kuna Bongo FM sasa hivi, unaona I think sasa hivi ule unyamwezi unaweza ukaruhusiwa.
Yes. Ule unyamwezi umekuja juzi kati. Unajua wale wengi ambao tulikuwa tunafanya nao kazi pale ni rafiki zangu. Kwa hiyo unajua katika kupita pita status nikaona studio moja matata sana, yani mpaka sikuamini, nikasema hivi ndo wale wale.
Yeah. Yeah, wana balaa pale.
Yeah, yani lazima niwatembelee. Nikasema da basi sawa, naona muda unabadilika kidogo. TBC wamekuwa open kwa vitu vingi.
Yeah, wameweza kuembrace pia ujana na usasa.
Yeah. Ile studio ni hatari, mimi sio mwongo.
Hatari.
Yani ni hatari kuliko hata studio nyingine za vituo ambavyo nimeenda. Kwa hiyo ile ni hatua kubwa sana.
Yeah. Nilienda pale nikafanyiwa interview, nikamwambia mtangazaji Wambano, nikamwambia yani najisikia raha kujisikia yani kwenye mic, yani kwenye kivaa headphone na zile mic zilivyosetwa vizuri, walivyo set Chumba zile soundproof yao very good, lakini pia wameweka digital kama ambavyo studio za siku hizi zilivyo za EFM na nini.
Kabisa. Zilivyo. Yes.
Kwa hiyo shout out sana. Actually juzi walizindua hizo studio za kisasa za kidigitali.
Yeah.
So unaona kwamba at least shirika la habari la serikali pia lina advance. Unajua kwa mfano kama South Africa SABC, yani ina vituo ambavyo ndio vinafanya vizuri kuliko hata vituo vya binafsi, ukiangalia Metro FM na vingine.
Kabisa.
So naona kwamba pia hata TBC wanaelekea huko kwamba isiwe ile kwamba kwa sababu ni ya serikali basi ume wanyonge, mwachwe kwenye teknolojia na nini.
Yeah. Kabisa.
So ni advancement kubwa ambayo inabidi tuisifie.
Yeah, ni advancement kubwa sana. Hata upande wa TV napo taratibu naona wanaanza kuja na yeah, ni yeah, yani wako na ile equipment wanaita state of the art equipment ambayo kwenye media yoyote duniani inahitajika.
Yeah. Studio kali, pictures zinaonekana vizuri. Yeah.
Yeah.
Ungekuwa unasoma habari ungepigwa nani kidogo pale suti yako ukasoma ile wana habari ya Kiingereza pale, afu ungenyosha, au sio?
Kabisa kabisa.
I think labda next time wanaweza waka extend kidogo kuwa na vipindi vingine vya Kiingereza.
Yeah. Yeah. Na, yeah. Yeah, nafikiri hiyo ni swala muhimu pia. Yaani naona kama kwenye ilivyokuwa nakujaga muda ule back then kule ilikuwa inaitwa nini ile station ya kina Abi, Choice FM.
Choice FM, yeah.
Yeah, yani station kama zile zingekuwa zipo nyingi, kuna watu wengi ambao tunapenda hiyo sanaa ya utangazaji na tuna uwezo huo kwa kufanya kwa lugha mbili ama kwa Kiingereza. So unakuta yani kwa sababu hizo station za Kiingereza ama Swanglish hazipo, kwa hiyo unakuta mtu anaona bora afanye mishe nyingine. Yeah, ila zingekuwepo nyingi ni muhimu sana.
Na ni muhimu sana.
Yeah.
Ni muhimu sana kwa sababu kwa mfano hata sisi wenyewe tuna, kama umetembelea mwana SnS blog yetu ya sns.co.tz, tunaona kwamba tunachanganya, au sio? Kuna stori za Kiingereza na za Kiswahili ambazo nyingi, lakini za Kiingereza nyingi ni zile local, yani story kama ya Diamond kafanya kitu, sio?
Kabisa.
Tunaiandika kwa Kiingereza ili pia sanaa yetu iweze kusomwa katika kwenye machapisho nje ya Tanzania. Kwa mtu ambaye Nigeria kwa mfano hajui kinachoendelea Tanzania, hajui ukubwa wa Harmonize au nini.
Kabisa. Ah. Hata Nigeria naona mbali, Uganda tu hapo. Unajua Uganda hawaelewi Kiswahili.
Yeah, hawaelewi Kiswahili kwa wengi. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unakuta mtu Mganda anataka kufuatilia lakini hawezi, haelewi.
Kinachoendelea Tanzania.
Kwa hiyo yeah,
So kila kitu ni Kiswahili. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa na at least pia kuweza kuwa na hizi media ambazo zinafanya kwa Kiingereza pia. Kwa hiyo you will be back in labda baadaye kwenye media.
kabisa kabisa. Mimi ambavyo nitapenda kurudi, nahisi nitakuja kwenye design hii kama yako hii ya vlogging na ya digital zaidi, kwa sababu kuna room kubwa sana haswa upande huu wa YouTube na vitu vingine, kuna nafasi kubwa ya kufanya ya beyond tu vipindi tu vya kawaida, kwa sababu ina maana nikija na kitu changu, ina maana naweza nika create concept yangu from scratch.
Yeah. Yeah, absolutely. Yeah.
Kwa mfano labda nikasema mimi natengeneza labda round table ya hip hop, umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona bado kuna nafasi ya kufanya kitu kama hicho, especially kwenye upande wa digital.
Au sio?
Yeah.
Kuna mwana mmoja aitwa Aljape, unamfahamu?
Jabir Saleh Aljabe.
Aljape. Aljape ni Mzanzibari, anafanya content za travel na nini, lakini kwa Kiingereza.
Yeah.
Nataka nikusikie uone kwamba tunao pia content creators wa aina hiyo ambao wameamua kwenda international na actually anafanya vizuri sana, anapata sana engagement.
Sawa sawa.
Mmoja kati ya hii hapa mweka tu, hii ilikuwa ni ya Ramadhani.
All those who observe 6 days of optional fasting after the first Eid. The Lebanon brothers made it again in Stone Town, Zanzibar on a gathering where everyone was wearing their traditional attires, and I was one of the only few not dressed like that. But all that didn't stop me from making this video. All these people came together while sharing a meal with everybody invited, showing love and respect and strengthening their bond as a community. With greetings and prayers plus everything happening, this gathering just gives proof on how multicultural the islands of Zanzibar are, and that in this archipelago, happiness is key and that celebrations just never end.
So unaona, angalia interaction, watu wengi na wengi kutoka mataifa mengine, wow, I love it, nitakuja pia na mimi, unaona.
Watu wengi. Yeah. Kisiwa cha Zanzibar kina
So anakinukisha na content nyingi sana za aina hiyo. So unaona, yani dunia iko wazi watu kuweza kuwafikia wengi zaidi.
iko wazi kabisa.
So ukijilimit kwenye Kiswahili peke yake unafikia watu wachache, au sio?
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Well, so marketing kivipi tena unafanya?
Mimi nipo huku bwana, ni vile tu hatujakutana. So katika marketing mimi nilikuwa nafanya kazi kama copywriter. Yaani nikisema mwandishi wa matangazo nitakuwa nakosea.
Yeah.
Tuseme mbunifu wa mawasiliano. Yeah, nilikuwa nafanya communications kwamba naandaa radio jingles, radio spots, naandaa television commercials, naandaa communication kwa ajili ya website, kama ni profile, kama ni digital video, brochures, vitu kama hivyo, lakini katika upande wa hivyo different brands, yani makampuni mbalimbali yananitafuta, naweza nikakuandikia labda yale maelezo yote ambayo yataonekana kwenye website yako na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kampuni gani uko unafanyia?
Nilikuwa nafanya kazi Smart Codes.
Ah, Smart Codes.
Yes.
Okay. Familia yangu pia shafanya matangazo ya Vodacom kama media kupitia Smart Codes.
Yeah.
Ah, okay. So ndio fani pia ya mtu kama Slim Sal.
Kabisa. Yeah.
Yeah. Kama corporate sasa hivi yuko CRDB. Shout out sana kwa Slim. So wewe pia uko unapiga hizo mishe?
Niko napiga hizo, nani pia yupo pale, nimemwacha Fresh Like
Okay. Ah, Fresh Like ndo mishe zake hizo.
naye ndo kazi zake hizo, huwa wasemaji, lakini ndo kazi zetu hizo. Kuna siku moja mpaka nilicheka kwa sababu kuna interview moja ya kazi zetu hizi za copywriter.
Yeah.
Pap, nimefika pale nakutana na Slim Sal, nakutana na Fresh Like Sasa nikasema ilikuwa kidogo tutengeneze ngoma, maana yani interview yote imejaa marapa yani.
Oh yeah.
Yeah, sema ni kitu poa sana.
Nani alipita sasa kwenye interview? Nani alipata kazi hiyo?
Of course ndo huyo Slim Sal alipata hiyo kazi. Yeah.
Ah, hiyo hiyo maana CRDB hiyo.
Hiyo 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 hiyo. Yeah.
Wow. Very good, very good. Napenda sana. Actually kuna picha sasa hivi ukiangalia Slim kapiga suti hiyo nini.
Kabisa.
Napenda sana kwa sababu unajua rappers ni wengi ukiangalia ni watu ambao wana akili yani, au sio?
Kabisa.
Hata kama hajaenda shule, lakini kuna wale ambao tayari wamekwisha soma pia na elimu inawasaidia, lakini most of them ni watu ambao wanaweza wakafanya vitu vingine zaidi tu ya kuchana, au sio?
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nafurahi kusikia hivyo. Well, so Tema Yai Nation inaendelea hiyo movement kweli au kama mmesambaratika?
Hiyo movement bwana, ipo.
Yeah.
Na nisingependa kuzungumzia sana, sema najua hivi karibuni inaweza ikarudi kwa namna nyingine, umeona.
Ah.
Lakini mimi kitu ambacho nafurahi ni kwamba kila mmoja anapush harakati zake, umeona. Shout out to Fresh Like R, shout out to Yeyo, nimeona Yeyo juzi hapa.
Na sikuwa naye hapo, yeah.
Yeah, shout out to Brian, shout out to Max na wengine wengi ambao tulikuwa nao wakazi, umeona.
Wakazi.
Kuna wengine mpaka unajua hawajawahi kusema, lakini mwanzoni tulikuwa nao kama kina Abby Chams na wengine. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba yani Tema Yai Nation imekuwa na ukubwa ule ambao labda tulitarajia miaka ile ya nyuma yani.
Ah, okay. Okay.
So yeah, mimi nafurahi kwamba kila mmoja anafanya harakati zake katika ukubwa ule, na I hope one day, na sidhani kama ni baadaye sana, one day tutaweza kuja pamoja na kufanya kitu kingine yani katika ule ukubwa wake.
Okay.
Maana back then tulikuwa bado vijana sana, bado tunajitafuta na nini, lakini sasa hivi tukisema tukae chini tufanye jambo, inaweza likawa jambo kweli.
So unaonaje kuona kwamba zamani nyimbo ndio maana mpaka mkoa mnaitwa Tema Yai Nation, na kama watu pia walikuwa wanawashangaa kwamba wewe unaimba Kiingereza unakaa Tanzania, lakini unaona sasa hivi mtu kama Harmonize kwa mfano anaachia nyimbo, sema 60% ya nyimbo zake siku hizi zinazotoka ni za Kiingereza.
Kabisa kabisa.
Na zinafanya vizuri, zinaenda mbali. Diamond pia amekuwa akifanya hivyo. Unaonaje kwamba hawa wasanii ambao tayari walikuwa mainstream muda mrefu pia wanafanya muziki kwa Kiingereza, kitu ambacho nyinyi zamani mlikuwa mkifanya, mnaonekana kama vile outsiders fulani?
Nafikiri ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Ingawa I wish wengine labda wangetushirikisha. Unajua, kwa sababu ukiwa unaandaa kazi ya sanaa, sio lazima ufanye kila kitu mwenyewe. Unaweza ukamshirikisha mtu kitu kikawa bora zaidi, umeona. So mimi nafurahi kwa sababu sisi wenyewe kama kuna
Unamaanisha nini kwenye content ama kwenye lugha?
kwenye lugha, yani kwamba kuna namna anaweza akawa anataka kuwasilisha jambo lake akaliwasilisha kwa namna fulani.
Okay. Kama broken English fulani. Wewe unajisikiaje kuona mtu kapiga broken?
Kwa kweli sasa nitasemaje, lakini mwisho wa siku of course kuna namna najisikia kwa sababu huyu mtu ametoka kwenye taifa langu, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo najisikia kwamba hao ndo watu ambao wanatuwakilisha, kwa sababu mwisho wa siku mtu akizoom Tanzania pale akiwa haraka haraka atawaangalia waliowataja.
Sasa kama kuna msemo mmoja wanapenda kutumia wazungu, kama the English is not Englishing, inaonekana kama taifa lote yani bado So of course ndio maana nikasema kuna namna ambao wanaweza katuhusisha.
Watamjui.
Kwa mfano labda sisi labda Abby Chams akiamua kuandika nyimbo ya Kiswahili, kuna watu watawahusisha.
Yeah, unamsaidia.
So na wao labda hawajawahi kufikiria au kwa sababu ni wakubwa na nini, lakini mimi na uhakika kabisa kwamba kuna namna wangeweza kutuhusisha, nyimbo zao zingekuwa noma zaidi na perhaps ingeweza kufika mbali zaidi. Umeona? Kwa sababu ina maana lugha ni jambo la msingi sana. Mtu anaweza akapenda vibe, akajaribu kuelewa yale maneno. Sasa kama yale maneno yenyewe maana yake maana yake like kama hiyo English labda tuseme ndo tuseme hivyo broken au mantiki, nakosa neno kama ile grammar haijawa correct, ina maana mwisho wa siku dhima nzima ya hiyo nyimbo inakuwa imepotea.
Hai make sense, haieleweki yani.
Au kwa namna nyingine mtu atakuelewa, itakuwa kama inakuja inakataa, atakuelewa kwa kiasi fulani, lakini pata picha kama mtu ameelewa nyimbo kwa 100%, ina maana hata results zake zitakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo muhimu pia.
Yeah.
Inawezekana hawajawahi kufikiria hiyo engo au labda hawajapata washauri, lakini mimi naona kama ni jambo la msingi sana.
Mara nyingi huwa zinatokea hizo, msanii mkubwa kaongea kitu alafu ni Kiingereza ambacho hakijanyoka, labda kinafikia majirani wanakidiscuss. So mara nyingi naonaga sasa ndugu zangu wa Kenya wanatutaniaga sana, wao naamini kwamba ni Tanzania watu wote hatujui Kiingereza. So I think ni kwa sababu pia ya wale wawakilishi wetu sometimes, sababu hawajasoma ile elimu nzuri, kwa sababu elimu yetu ya Tanzania tunaifahamu kwamba shule za serikali ni Kiswahili tu, Kiingereza tu ndio kama somo.
Yeah.
Kiingereza unakikuta ni sekondari na bado unakuwa ni ngumu kukiongea. Kwa hiyo sababu hujaanza nacho mapema inakuwa ni shida. Kwa hiyo wengi wao wanaona hata ukienda kama Nairobi Gospel Club pale kitu cha Kiingereza labda Tanzania sema watafsirie bwana ndugu zetu sababu hawataelewa, wakiimagine kwamba labda kila mtu ajui.
Sema cha kuchekesha ni kwamba wanasemaga Mungu akupi vyote. Nao mimi Kiswahili chao bado sijaridhishwa nacho. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah. Na actually uzuri wanakubali pia.
Wanakubali pia.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana sisi labda tukubali, unajua, tukubali au tutafute namna ya kuchukua hiyo lugha na kuifanya hiyo official kabisa. Kama wa Nigeria ambavyo wanavyoimba Pidgin English.
Yeah.
Hey, basi kama tunataka kitu kiwe serious, basi tukifanya kiwe official ili ijulikane kabisa bwana hii ndo English yetu.
Hii ndio English ya kibongo, kwa hiyo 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 haijanyooka, lakini ndio tunayoongea, something like that, ambao actually kama walivyosema wa Nigeria, Kiingereza chao ndio kilivyo, Pidgin English ni broken English yao, lakini ndio wanaelewana hivyo hivyo.
Kabisa. Yeah. Wanaelewana hivyo hivyo.
Yeah man, safi sana. Well, kabla hatujaanza kuongea hapa, nilikuwa napiga story kuhusiana na namna ambavyo msanii kama no, mtu kama P Funk Majani kahamia Arusha na maisha yanaendelea kama kawaida. Ose Greg Senare ni content creator kahamia Arusha, na ukasema kwamba possibilities hizo zipo kwamba unaweza siku moja ukaamsha tu mwanangu tukaona uko Zambia.
Hey, muhimu. Mi naona kama dunia ni kijiji. Yani katika maisha usikariri. Yani wanasema riziki ni popote. Umeona? Usije ukawa, unajua ukiwa nchini, nyumbani ni nyumbani always. Kuna namna utajisikia ukiwa nyumbani, unajua. Hata kama mambo hayaendi, kuna namna utapiga simu hapa na pale, maisha yataenda. Sasa ile uoga kwamba nitaenda nchi nyingine, alafu mambo yasiende, nitampigia simu nani, huwa inaturudisha nyuma, kwa sababu huwezi kujua hiyo nchi nyingine utakutana na nani na nani atakutanisha na nani na jambo gani linaweza likafanyika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba inabidi tufikirie tofauti, haswa na ulimwengu huo wa utandawazi. Kuna mambo mawili. Either huhitaji kuondoka ulipo, unaweza ukatumia internet vizuri ukafanya mambo yako, ama unaweza ukaenda sehemu kwa muda fulani ili ufanyikishe hilo jambo lako kisha ukarejea, au ukiona kule mambo yamekaa sawa ukahamia mazima. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi naamini kwamba riziki ni popote. Kwa hiyo mtu asikariri, muda wowote unaweza ukahitajika sehemu fulani ukaenda na ukashangaa feedback au mambo yako yakaenda vizuri kuliko hata nyumbani.
Yeah.
Na sio kwa ubaya, lakini inawezekana labda Mungu alikupangia riziki yako nchi nyingine, lakini uoga wako wa wewe kutoa nchini kwako ndo unakuacha hapo hapo nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi hilo ni kitu pia ambacho watu inabidi sometime tuangalie kwa jicho la pili.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. So, Asaly, nyimbo nyingi umeimba tofauti na Clint tulikuwa tunamfahamu.
Yes.
Sasa hivi umeamua kweli kuburudisha Mr. Burudani.
Transformation hii imesababishwa na nini kutoka kuwa mchanaji kabisa, yani hatari, kuja kupiga mamelody makali kama hivi?
Unajua zamani mi nilivyokuwa mdogo, unajua ile nilikuwa na software yangu fulani ambayo najirekodi kwenye kompyuta nini, yani ile kupata zile flows nini.
Yeah.
Sasa mimi originally nilikuwa rapper. Sasa upo mwenyewe nyumbani, nani atakupigia chorus? Kwa hiyo katika ile kufanya fanya mazoezi kwamba hapa nitaipiga chorus hivi na vile na vile na vile, nikaenda studio nikaichapa, nikafanya hivi, nikajikuta mwisho wa siku ninaweza kuimba kabisa.
Yeah.
So this time au for a long time nimekuwa inspired sana na miziki, especially Afrobeats. Kwa hiyo nikasema why not nifanye jambo. So nikafanya jambo na nadhani umelisikia lipo katika ule ubora wake wenyewe.
Kabisa kabisa mzee. Yani mwimbaji kabisa.
Yeah, ubora wake wenyewe, lakini haimaanishi kwamba sito rap ama si rap, ni kwamba nimeleta upande wa pili wa Mr. BRRDAN ambao labda wengine walikuwa hawatarajii. Yeah.
Okay. So nataka tusome tracklist ya hujapost tracklist kwenye mtandao.
Ah, okay, yeah.
Haina shida.
Yeah.
Si unayo hapo? Au tuongee kuhusiana na kwanza cover, si ndio?
Yes. Hiyo. Yes.
Jina lenyewe kwanza ni Asaly. Kule mwisho kuna Y. Tunafahamu kwamba asali unazungumzia asali honey, sio? Kwa nini Y mwisho?
Sawa, so hiyo Asaly inaweza ikawa kifupi cha hii sentensi, a story about loving you.
Oh.
Lakini pia kulikuwa kuna inspiration ya ile asali ya honey, lakini pia kuna lovely, sweet and lovely, sweet like honey, sweet and lovely, ndio nakuja ile asali.
Yeah.
Lakini pia kiutofauti, kwa sababu mimi ni copywriter au mbunifu wa maneno, nilikuwa sitaki iwe asali ya kawaida.
Yeah.
Nikasema ngoja niiweke ile Y kwa sababu huo mziki ni mtamu kama asali, lakini pia huo mziki unaweza ukaudedicate kwa mpendwa wako, yani your lover, kwa sababu ni lovely music for your lover, kwa hiyo ni asali.
So nimeona producer Zito wako Dax Charlie, nimemwona Kapipo pamoja na Gachi, sio?
Kabisa kabisa. Yes. Yes.
Hebu tutajie track ya kwanza na mpaka mwisho, afu walioshiriki.
Sawa sawa. Track ya kwanza Let's Get High, production amefanya Gachi B. Yeah, amefanya Gachi B. Ila kulikuwa kuna additional vocals za Millie Lomni, ni mdada ambaye aliongezea sauti kile kidogo.
Yeah.
Track ya pili For You alifanya production Kapipo, mixing and mastering alifanya Daxo Chali. Yeah. Track ya tatu inaitwa Bata, alifanya production Daxo Chali. Of course humo ndani nilimshirikisha Chino Wanaman ama Chino Kid.
Yeah.
Hiyo nyimbo yeah, kwa kweli hiyo nyimbo ina sound kali na nimeamini mziki ukichukua muda wako na ukashirikisha watu wengi unaweza ukapata jambo zuri zaidi.
Bonge moja banger. Yeah.
Mimi nisiwe muongo, huwa sio fan mkubwa sana wa mziki wa mapiano, lakini hiyo beat ambayo niliingia studio pale nikaielewa.
Okay.
Lakini huwezi amini mpaka hiyo nyimbo inakuja kufikia hapo, hiyo ni version ya 4.
Kwa nini?
Ina maana siku ya kwanza nilikuja nikarekodi melodi zangu, mimi na producer tukawa kama vile hatujaridhika nazo. Siku ya pili tukaja tukarekodi melodies tu. Mpaka Jozi pia alihusika kuna muda, ingawa aliishia njiani.
Ah.
Tukarekodi melodies pale, mimi alikuwepo na DJ Jose na jamaa mwingine. Tukarekodi melodies pale tukaziweka. Alafu baada ya hapo sasa ndo nikaanza kuziwekea maneno. Kwa hiyo session ya tatu nikaja nikaziwekea maneno. Session ya mwisho sasa ndo nikamuinvite Chino Kid. Alikuja pale hata kuandika chochote kwenye karatasi. Akapiga tu maneno yake pale. Nikamwambia, kwa bro unaweka maneno? Akaniambia hapana, nimemaliza.
Okay.
Yaani nikabaki tu nashika kichwa kwa sababu mimi nilikuwa naamini, yani from hip hop background tunaamini kwamba mziki lazima utulie, uandike mashairi nini.
Waandike, yeah.
Huyu mwana kaja pale kapiga maneno yake nini, kamaliza ka freestyle yani tuseme, kamaliza, afu kitu bado kimekaa.
Yeah. Kaa vizuri sana.
Kwa hiyo nilifurahi, nilishtuka, lakini pia nilifurahi, nikasema kwamba mziki bwana kweli hauwezi kuukariri, lakini pia nikafurahi kwamba nimefanya kitu cha utofauti. Kwa hiyo ndani kulikuwa kuna watu wengi, kuna mwingine labda kuna njia tu aliweka, Mimi nikaja nikaweka maneno, na Chino naye akamalizia vitu vyake. Kuna mwingine tu kapiga labda kisauti kimoja. Kwa hiyo it was very fun yani, kwamba mziki wa mapiano ni mziki fulani ambao ukishirikisha watu, especially watu wengi studio, inatokea vibe ile lenyewe.
Yeah.
So ilikuwa ni track moja ambayo ilichukua muda kuitimiza, lakini ilipokamilika ilikuwa ina ujazo wake.
Kuna ile ya mwisho ile maimba sana mle.
Yeah.
Unaniambia Diamond pia kagusia, kagusa gusa.
Ile ya mwisho ile amefanya production Daxo, inaitwa Lost.
Inaitwaje? Lost.
Amefanya production Daxo Chali. Ile pale bwana nilivyoichapa ile, Daxo akasema hapa kuna kitu tunaweza tukaongezea, kwa sababu kuna sehemu kwenye ile nyimbo inapigwa kama sijakosea ile ni violin fulani inachapwa pale.
Okay.
Sasa si unajua mimi mwenyewe by nature ni rapper.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho Daxo alikuwa amekiwaza kichwani. Kwa hiyo Damian alivyokuja akakichapa. Yaani kwamba yeye kaimba, yani ka harmonize violin, sijui unajua hivyo.
Ah.
Kapiga harmony juu ya violin. Nikasema da, ndio hivyo, lakini ndo walifanya kitu poa sana. Yeah.
Yeah.
Of course kiukweli kabisa hakuna project ambayo nimetoboka au nimeinvest watu wengi kama hii, kwa sababu kuna mwingine kaja tukapiga gitaa, kuna mwingine kaja akapiga tu sauti moja, kuna mwingine kaja akapiga tu labda kuna kamelody kaweka, kuna mwingine kaja akapiga chorus.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vime happen. Kuna nyimbo nyingine ka producer huyu kaja ka mix na kumaster mwingine. Yeah.
Yaani kwa ufupi ni kwamba album umeisuka hii.
Yani imesukwa yani na ujazo wake.
Yeah. Absolutely.
Yeah.
Kwenye credits huku nimeona Mr. BRRDAN Production.
Ah, hiyo ni executive producer.
Ni nini hiyo? Ah, okay.
Yeah.
Nikajua Burudani Studios Production.
Yeah.
Nikajua hapo una studio ndugu yangu pia.
Of course nina home setup.
Ah, okay.
Sio record label, wasanii wasije wakanitafuta. Nina home setup yangu ambayo of course na rekodi muziki yangu na vitu vingine hivyo vya marketing na nini na nini.
Yeah. Okay.
So hiyo ndo Burudani Studios, lakini hopefully mbeleni inshallah tunaweza tukafanya vitu vingi na wasanii wengine. Tukaja na hiyo label taratibu.
Absolutely.
Yeah.
So EP ya Asali yake Mr. Burudani inapatikana kwenye platform zote za stream, ama na wewe utatuzia, unauza kwa mkono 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 au kwa email, inatokaje?
Hii EP inapatikana platform zote. Yeah, of course ukienda kwenye bio yangu ya Instagram pale ukiclick ile Asali EP itakupeleka kwenye platform zote.
Yeah.
Of course na website yangu ipo kwenye maandalizi, so nikikamilika nitakuwa nauza kule direct. Kwa sababu ni ulimwengu wa digital, sitaki kuuza mkononi tena.
Oh.
Kuna namna nyingine ambayo tunaweza tukafanya ili kufikia watu wengi duniani.
Rahisi zaidi. Absolutely.
Yeah.
Sasa so fanya hivyo tafadhali kama unataka kupata namna nzuri zaidi ya kuipata hii EP yake Mr. Burudani, tafadhali mfollow kwenye Instagram. Jina ni Mr. BRRDAN, Brrdani, sio? Mfollow ili uweze kusikiliza EP kali sana, Asali, ikiwa na ngoma nyingi ambazo ameonyesha uwezo wake mwingine wa kuimba.
Yeah.
Ni collabo ni moja tu, sio?
Yes, collab ni moja.
Na Chino Wanaman ambaye amefanya kazi nzuri sana kwenye hiyo ngoma, au sio? Mzee, safi sana, all the best. Na kuona uko na paka publicist mzee. Ha?
Unajua dunia bwana imebadilika, imechangamka. Unajua mi sio mtu sana wa social media, umeona eh?
Yeah.
Yeah, so kidogo nimepata mtu ambaye ananisaidia, unajua kwenda sawa na ulimwengu, unajua, kwa sababu mimi mara nyingi ni mtu ambaye napenda wanasema ku live in the moment, eh?
Ah, okay.
Yeah, sio mtu wa snap snap ma picha picha manini, lakini sasa sanaa yetu inavyotaka inataka ujiuze, alafu ndo muziki wako usikike, alafu ndo mambo mengine yaendelee.
Kweli uonekane.
So lazima twende sawa na ulimwengu.
Unless we ni Kendrick Lamar.
Ukimwona amerudi online na jambo lake,
Bas, post moja anakaa miezi 7.
yeah, so ni muhimu, lakini kwa sababu unajua sanaa inahitaji ubunifu na ubunifu unahitaji utulivu.
Yeah.
Kila siku upo online, utarekodi nyimbo ya utofauti saa ngapi?
Au sio?
Yeah.
Yeah. So speaking of Kendrick Lamar, actually tushamalizana na EP niliyokuambia tafuta umfollow, lakini pia kwenye description ya interview hii na kuwekea link ambayo itakupeleka kwenye matawi yote, utachagua mwenyewe unataka kusikilizia wapi EP ya Asali.
Get in the know, come on and get with us. We've got